Baba, tunakushukuru. Asante kwa kuwa wewe ni Bwana. Asante ni kwa ajili ya neno lako Bwana. Baba, ile neno naikabidhi mbele zako mikononi mwako Yesu. Unasema neno lako Baba ni sauti yako na niwe Mungu mwenyewe. Neno lako ni unabii tosha Bwana. Naomba neno lako liendapo kushuka kwa watu wako Bwana, likawe kama mvua Yesu wa mbinguni Bwana. Mungu wa milele Bwana, mbingu ikamee kwa watu wako mfalme ajabu. Ukaonekana ukitenda kupita kwa ile neno Yesu. Ukafungue kile kilifungwa na shetani Yesu wa mbinguni Bwana. Ukatawale Yesu, ukatumia mtumishi wako kama chombo. Naomba Roho Mtakatifu akanitawale. Chochote ninenacho Bwana, isije ikawa ni mimi nanena Bwana, bali naomba nguvu ya Roho Mtakatifu ikanitawale Bwana, na ikatawale kwa watu wako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Moja kwa moja tunaenda kuingia kwa neno. Chukua Biblia yako, ni vizuri ukuange na mahali pa kuandika, ndiposa wakati uko na wakati ama uko na time uweze kusoma peke yako, maana usikumbali kila saa unaambiwa Biblia inasema. Hata saa zingine unajisomea, unasoma, usije ukawa unaambiwa Mungu anasema, Mungu anasema. Hata wewe mwenyewe unasoma neno la Bwana pale, Mungu anaongea na wewe na Mungu anatenda kwako. Kwa hivyo topic ya mchana leo inasema maombi ya kufunga hubadilisha mambo. Maana tuko kwa wakati wa kufunga. Haijalishi unafunga na chakula moja. Kwa wale watu wanatembea na sauti ya madhabahu, wanajua tuko kwa hali ya kufunga. Maana kuna mtu hata ambiwaje aendangi vile madhabahu inaenda. Yaani kama mtu amekamatiwa anga na ajuangi. Yes. Kwa hivyo kuna wale wamefunga na chakula moja, kuna wengine kila mtu amejipanga kivyake. Kwa hivyo topic yetu inasema maombi ya kufunga hubadilisha mambo. Hata kwa branches wote wako kwa maombi. Tunashukuru kwa hiyo neema, hiyo neema ya Mungu, hiyo ni neema. Na Biblia inasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Maana Mungu alijua hapa mwanzo kuna maneno, kuna kuanga na majaribu na mashida na magumu. Lakini Mungu anasema katika kitabu cha Proverbs, heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Kwa hivyo ikifika kule mwisho tutasema heri. Heri wewe uko na hiyo neema kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo shinda shetani, shinda majaribu, shinda roho ya kulegea na njaa. Hiyo njaa nyingi ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Yes, na Mungu atatenda kwa yote. Kwa hivyo topic yetu inasema maombi ya kufunga hubadilisha mambo. Maombi ya kufunga hubadilisha mambo. Na kitabu ni kile cha First King chapter 21 verse 17. First King ama Wafalme wa Kwanza kifungu cha 21. Tutaanza pale mstari wa 17. Wafalme wa Kwanza kifungu cha 21. Tutaanzia pale mstari wa 17. Wafalme wa Kwanza pale kifungu cha 21. Tutaanzia pale mstari wa 17. Ama ukipenda First King chapter 21 verse 17. First King. Kings. First Kings chapter 21 verse 17. Yes, neno la Bwana linasema hivi. Pale Wafalme wa Kwanza kifungu cha 21 mstari wa 17. Neno la Bwana inasema, kumbuka topic yetu inasema maombi ya kufunga hubadilisha mambo. Hata kama yale mambo ni mabaya yanabadilika. Kuna watu wakati wanapoomba wanaona wakiwa na hali zingine, wanaona ni kama zile hali ni ngumu kutoka kwa maisha yao. Lakini hapa tutaona mtu fulani alikuwa na mashida fulani na alikuwa amemwasi Bwana, lakini baada ya kuomba na kufunga mambo yake ikabadilika. Unaweza kuona mtu ndio huyu kila wakati anasumbuliwa na magonjwa na amejaribu kuombewa, anaona ni kama poni, Lakini huwa kuna nguvu katika maombi ya kufunga na kuomba. Na pale ndipo napata yule mtu akiendelea kumwita Bwana, akiendelea kufunga, akiendelea kunyenyekea, nguvu ya uponyaji inaachiliwa kwake.
Amen.
Unaona mtu ametafuta kazi kwa muda mrefu na ile kazi haipatikani, lakini wakati anapomaanisha mbele za Bwana ajinyime, Biblia inasema huwa kuna nira zinaondoka, huwa kuna mikataba inavunjika.
Amen.
Na pale ndipo Mungu huwa anatazama mtu, anaona utu wake wa ndani hauna nguvu, na pale ndipo huwa Mungu anaachilia kile yule mtu anaomba.
Yes. Yeah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tuanzie 17 tuone. Neno la Bwana likamjia Eliya Mtishbi kusema, 18, ondoka ushuke ukutane na Ahabu mfalme wa Israeli akaye katika Samaria, yuko katika shamba la mizabibu la Nabothi, ndiko alikoshukia ili alitamalaki. Kukawa kuna mtu alikuwa anaitwa Ahabu. Ahabu alikuwa ni mfalme wa Israeli na mke wake alikuwa anaitwa Yezebeli.
Yeah.
Lakini yule Ahabu akawa ni mtu anaongozwa na mke wake kwenda kinyume na mapenzi ya Bwana.
Amen.
Akawa anaongoza watu wa Israeli, na wana wa Israeli ilikuwa ni taifa teule, yaani ni watu walikuwa wamechaguliwa na Bwana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulikuwa ukipigana na wao hata wa leo, ukipigana na wao Mungu anakupiga.
Yeah. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukibishana na wao Mungu anakunyoshia kidole.
Yes.
Ahabu akawa kwa mahali pale anatawala, lakini kukawa kuna mtu wa Mungu alikuwa anaitwa Eliya, alikuwa ni mjumbe wa Bwana.
Amen.
Na hivyo ndivyo hata watumishi wa Bwana ni wajumbe wa Bwana.
Yes.
Wakati mtumishi wa Mungu anatuma kunena kitu kwako, kile kitu kifuatilia, lazima maisha yako ibadilike, lazima maisha yako yakuwe na mwangaza.
Yeah. Amen. Amen. Yeah.
Maana hata hao wanaoshuhudia ni kitu kilitamkwa kwao, ni ujumbe ulinenwa kwao.
Yes. Amen. Yeah.
Walipochukua ule ujumbe, maisha yao ikabadilika.
Yes. Amen.
Wacha tuendelee kusoma pale tuone mstari wa 19. Ukamwambie ukisema, Bwana asema hivi, ni Eliya alitumwa kwa Ahabu na Mungu. 19 inasema, ukamwambie ukisema, Bwana asema hivi, je, umeua ukatamalaki? Nawe utamwambia kusema, Bwana asema hivi, mahali pale umbwa walipoiramba damu ya Nabothi, umbwa watairamba damu yako na hamu ndugu yako. 20. Ahabu akamwambia Eliya, je, umenipata ewe adui yangu? Ehe, akamwambia, nimekupata kwa sababu umejiuza utende yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ahabu akawa anaendelea kudhulumu wana wa Israeli na kutenda dhambi, kutenda kile ambacho hakistahili mbele za Bwana, na Mungu akawa anasikia vibaya.
Yeah.
Na vile niliwaambia, Mungu ashuki mwenyewe kupeana message.
Yes. Amen. Okay.
Hata ukisema nangojea Bwana ashuke mwenyewe aniambie, Mungu ashuki mwenyewe.
Yeah. Amen.
Mungu ni kwa ajili ya Ahabu apate kumkanya, alituma mjumbe ambaye anaitwa Eliya, na ule ujumbe ukafika kwake ya kwamba kwa nini unafanya haya?
Amen. Yes. Amen.
Kwa nini unafanya mabaya?
Yeah.
Mungu akaambia Eliya, enda umwambie ya kwamba damu yake italambwa na umbwa.
Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaendelea kusoma tuone pale chini maombi yalifanya kitu gani. Maana ndio Mungu afanye kwa anga yako, ndio Mungu afanye kwa biashara yako, ndio Mungu alete kile unataka.
Yeah.
Maana kila mmoja kuna vile anataka mwakani Bwana amfanyie, lakini Mungu lazima atume mjumbe.
Yes. Amen.
Lazima ujumbe utoke kwa mtu mwingine ufike kwa maisha yako, na ule ujumbe uuchukue ufanyishe kazi.
Yeah. Amen. Yes. Yeah.
Mungu akatuma Eliya haende kwa Ahabu amwambie rekebisha, achana na hii, maana Jehova mbinguni anasema.
Amen. Yeah. Yes. Amen.
Wacha tuone vile kuliendelea pale 21 inasema, angalia nitaleta mabaya juu yako, nami nitakuangamiza kabisa.
Nitamtakia Ahabu kila mume aliyefungwa na aliyeachwa katika Israeli. 22. Kisha nitaifanya nyumba yako iwe kama nyumba ya Yeroboamu mwana wa Nebati, na kama nyumba ya Baasha mwana wa Ahiya, kwa ajili ya chukizo ulilochukiza hata kunighadhabisha, ukawakosesha Israeli. 23. Tena Bwana akalinena habari ya Yezebeli akisema, umbwa watamla Yezebeli katika kiwanja cha Yezreeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yezebeli akawa ni mke wa Ahabu, lakini kuna vile anaongoza mume wake kila wakati kudhulumu wana wa Israeli. Hata Yezebeli mwenyewe alikuwa anawatishia manabii akitaka kuwaua. Kuna watu huwa wanatembea na wives za watu wengine.
Yeah.
Yaani kuna watu huwa hawana uamuzi katika maisha yao.
Amen.
Siku zote ni kufuatana na watu wa kuwaelekeza kivingine. Ahabu alikuwa anaelekezwa kivingine na mapenzi ya Bwana, na huyo mke wake alikuwa anaitwa Yezebeli.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Bwana akatuma Elijah, akatuma mjumbe, akamwambia enendo mwambie huyu na yeye kuna vile itafanyika kwake, maana amekuwa kikwazo kwa wana wa Israeli.
Yeah. Amen. Yes.
Wacha tuendelee kusoma. 24 inasema, mtu wa nyumba ya Ahabu afanye mjini, umbwa watamla, na yeye afanya mashambani, ndege wa angani watamla. Ni ujumbe ulioletwa na Eliya kwa hii familia. 25. Lakini apata kuwa na mtu kama Ahabu aliyejihuza atende uovu machoni pa Bwana, ambaye Yezebeli mkewe alimchochea.
Amen.
26. Akachukiza mno kwa kuzifuata sanamu sawasawa na yote walioyafanya Waamori, Bwana aliowafukuza mbele ya wana wa Israeli. 27. Ikawa Ahabu, nataka hapo shike kwa nguvu. 27. Ikawa Ahabu alipoyasikia maneno hayo, akayararua mavazi yake, akavaa magunia mwilini mwake, akafunga, akajilaza juu ya magunia, akaenda kwa upole. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati alipotazama akaona Mungu amekasirika, na Mungu amenena kinyume na maisha yake, na Mungu ameleta laana kwa nyumba yake, na mtumishi wa Mungu ametumwa. Akatazama akaona, hakika nitafanya kitu gani? Na nimetenda uovu mbele za Bwana.
Yeah. Yes.
Akaona nikifunga na nivae nguo za magunia na nijilete mbele za Bwana, hakika Bwana atasikia kilio.
Yeah. Yeah. Amen.
Na hapo ndipo tulikuwa tunasema maombi ya kufunga hubadilisha mambo.
Amen. Yes. Amen.
Hata kama Mungu alikuwa amekasirika, lakini huyu mtu akasonga mbele za Bwana akaanza kufunga.
Yeah. Yes. Amen.
Pokea nguvu ya kufunga. Kuna mtu akijaribu kufunga anashindwa, hata anaanza kungojeka, hata ndio vikwazo zinakuja, hata ndio ndoto za giza zinakuja, hata ndio kila wakati anasikia ulegevu, hata ndio kazi inakosa.
Amen. Yeah. Yes. Amen. Amen. Yeah.
Lakini pokea hiyo neema, endelea na kushika kufunga, maana kuna mambo itabadilika.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Ahabu akaona imekuwa mbaya. Kuna mtu anaweza kuwa hata ametenda dhambi, anasema hata vile nilitenda sioni hata huku kufunga kunaweza fika mbele ya Bwana. Hata vile nilikosa, kuna mambo nilifanya, sioni kama Mungu anaweza nisikia. Lakini Ahabu akawa amefanya dhambi mbele za Bwana, na Mungu akatuma ujumbe akisema, nenda kamwambia Ahabu ya kwamba damu yake italambwa na umbwa na atakufa vibaya. Aliposikia yale maneno akasema mimi nitafunga.
Yes. Amen.
Akavaa magunia, akasongea mbele za Bwana, akaanza kutembea polepole akimwomba Yesu wa mbinguni.
Yeah. Amen. Yes. Amen.
Wacha tuone kukafanyika aje. Mstari wa 28, neno la Bwana likaja kwa Eliya Mtishbi kusema, uone jinsi Ahabu alivyojidhili mbele yangu, alivyojidhiri ni alivyojinyenyekeza mbele yangu. Basi kwa sababu amejidhili mbele yangu, sitayaleta yale mabaya katika siku zake, Ila katika siku za mwanaye nitayaleta mabaya juu ya nyumba yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tazama mahali hapa uone ya kwamba Mungu alikuwa amenena laana na Jehova alikuwa amekasirika. Hata kuna watu mboma zao huwa zinaandamana na laana.
Yes. Amen.
Wewe unaendelea kung'ang'ana huku ukimuomba Jehova, lakini mboma yenu iko na mikataba.
Yeah. Yes. Yeah.
Kuna watu maisha yao huwa iko na mikataba.
Amen. Yeah. Amen.
Kuna watu hata kula anafanya kazi huwa kuna maagano.
Yes.
Kuna watu maisha yao unapata kupenya ni gumu, lakini wakati unapojitolea waanze kufunga mbele za Bwana, hata kama kulinenwa nini, hata kama kulifanywa kitu gani, hata kama ni nini ilichimbiwa, hata kama ni nini ilitamkwa, wewe ufanye kama Ahabu.
Amen. Yes. Amen. Yeah. Amen. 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 Yeah.
Pokea hiyo neema ya kusongea mbele za Bwana.
Amen. Amen.
Pokea hiyo nguvu ya kusongea mbele za Bwana.
Yes. Amen.
Maana wakati unapofunga pale ndipo pako na kunyenyekea.
Yeah. Amen.
Wakati unaposonga mbele za Bwana, hapo ndipo pako na kunyenyekea.
Yes.
Kuna watu wanashindwa na kunyenyekea wakisema mimi ni mkuu.
Amen. Yeah.
Kuna watu wanashikwa na kiburi kusema mimi ni bishop, hata mimi ni apostle, hata mimi ni nabii mkubwa, hata mimi ni mama wa kanisa, hata mimi ni mzee wa kanisa.
Yes. Amen. Yeah. Amen. Yes. Yeah. Yeah.
Lakini Mungu hatazami hiyo.
Yeah.
Mungu anasema Ahabu alikuwa ni mfalme wa Israeli, lakini alipoona ghadhabu inakuja kwake, akaenda mbele za Bwana, akapokea neema ya kufunga, akatoa yale mavazi mazuri, akaweka kando, akavaa magunia, akavaa magunia, akavaa magunia, akazisongesha mbele za Bwana.
Amen. Amen. Yes. Amen. Yeah. Yes. Amen. Yeah. Yes. Hallelujah. Amen. Yes.
Hata mambo ya mke wake Yezebeli akaachana nayo.
Amen.
Hao marafiki unaofuatana na wao kukutoa katika njia za Bwana, wote wakatae, wote wakatae, wote waweke mbali, wote waweke mbali.
Hallelujah. Amen. Amen. Yeah. Yes. Amen.
Kuna mtu ukishinda na yeye unaona ufanikiwi.
Amen. Yeah.
Kuna mtu ukishinda na yeye unashindwa kumuita Bwana.
Amen. Yes.
Kuna mtu ukishinda na yeye unaona maombi imeenda chini.
Amen. Yeah. Amen.
Yezebeli akawa anafuatana na Ahabu, lakini Ahabu akatazama akaona hiki ni kikwazo, huyu mama ni kikwazo na laana imetamkwa, nifanye kitu gani?
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Amen. Yeah.
Akaona njia ni kufunga, njia ni kufunga, njia ni kufunga, njia ni kufunga.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Shika nguvu ya kufunga, shika nguvu ya kufunga, shika nguvu ya kunyenyekea.
Hallelujah. Amen. Amen.
Akaona njia ni kunyenyekea, akanyenyekea mbele za Bwana.
Yes. Amen.
Aliona yale mavazi amevaa, hakika ni kama Bwana atasikia, hakika ni kama Bwana atasikia.
Yeah. Amen.
Kuna mambo anaweza kuwa uko nayo, kuna vazi umevaa, Yesu anaweza kuwa hawezi sikia, ama unaona Mungu hawezi sikia, ama unaona hii nikiwa nayo Yesu hawezi sikia.
Yeah. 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 Yes. Yeah. Amen.
Akatoa yale mavazi, akaweka kando, akavaa gunia, akavaa gunia.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
Kuvaa gunia ni hali ya kunyenyekea.
Amen.
Pokea neema ya kunyenyekea, pokea neema ya kunyenyekea, shika neema ya kunyenyekea, shika neema ya kunyenyekea.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Kuvaa gunia ni hali ya kwenda chini.
Yes. Amen.
Kuvaa gunia ni hali ya kwenda chini.
Yeah. Amen.
Kuvaa gunia mbele za Bwana ni hali ya kulala kifundifundi.
Yes. Kabisa.
Kuvaa gunia mbele za Bwana ni hali ya kupiga magoti.
Yes. Amen.
Kuvaa gunia mbele za Bwana ni kwa ajili ya kumuita Bwana, na pale ndipo anapata chochote kilikuwa kimenenwa kama uovu, chochote kilikuwa kimenenwa kama lahana, chochote kilikuwa kimetabiriwa kama mabaya juu yako, Yesu anabadilisha, Yesu anabadilisha, Yesu anabadilisha.
Yeah. Amen. Hallelujah. Yeah. Amen. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Amen. Amen.
Kuna mtu atabadilishiwa mambo mwaka ukianza, utabadilishiwa kama Ahabu.
Amen. Yeah. Yes. Amen.
Ahabu akabadilishiwa baada ya kunyenyekea na kuvunjika mbele za Bwana, akabadilishiwa, akabadilishiwa.
Amen. Yes. Amen. Yeah. Amen.
Baba wa mbinguni akasema, uovu hautaenda kwake, uovu hautaenda kwake.
Yeah. Yes.
Mimi Mungu nimeona, mimi Jehova nimeona vile amenyenyekea kwangu na vile amesongea kwangu.
Amen. Yeah. Amen. Yes. Amen.
Hata kama alikuwa anatenda dhambi, usiangalie hiyo dhambi inatendwa na watu wenu, usiangalie hiyo dhambi inatendwa na marafiki zako, usiangalie hiyo dhambi uliyoitenda.
Yes. Yeah. Amen. Yes. Amen. Yeah. Amen.
Anachokitaka Yesu, vaa gunia, Vaa gunia mbele za Bwana.
Yes. Amen.
Jipike gunia lako mbele za Bwana.
Yes.
Lala chini mbele za Bwana.
Amen.
Enenda mbele za Bwana. Baba atasikia kilio.
Yeah.
Mungu akasikia kilio cha Ahabu.
Amen.
Mungu akasikia kilio cha Ahabu.
Amen.
Akamuita yule Elisha, akamwambia njoo hapa.
Yes.
Enenda akamwambia Ahabu ya kwamba nimebadilisha.
Amen.
Ya kwamba nimebadilisha.
Yeah.
Uovu hautampata.
Amen.
Kifo hakitampata.
Yes.
Kitaenda kwa mtoto wake.
Amen.
Na ni kumaanisha hata mtoto wake akiomba haitampata.
Yeah. Yes.
Baba akasema amebadilisha.
Amen.
Kuna mtu mambo yake imebadilishwa.
Yeah,
Kuna mtu mambo yake imebadilishwa.
Amen.
Kuna mtu maisha yake imebadilishwa.
Amen.
Kuna mtu mambo yake yatabadilishwa.
Amen.
Kitambo tufike mwezi wa pili wa tatu.
Yes.
Kuna watu mambo yao itabadilishwa.
Amen.
Kuna watu mambo yao itabadilishwa.
Hallelujah.
Hata madhabahu haya Jehova anasema mambo yatabadilika.
Amen. Yes. Amen.
Mambo yatabadilika.
Hallelujah.
Mambo yatabadilika.
Amen.
Mambo yatabadilika.
Amen.
Unaweza kuona boma yenu iko na laana fulani.
Yes. Amen.
Wasichana hawaoleki.
Yeah.
Vijana hawaoi.
Amen.
Kazi zenyewe hakuna.
Yeah.
Ni mahangaiko na ni mateso.
Yes.
Na ni magonjwa kila wakati.
Amen.
Lakini Baba anasema pokea neema kufunga.
Yeah. Amen.
Pokea neema kuvaa gunia.
Amen.
Jinyenyekesha kwa Bwana.
Praise.
Songea kwa Bwana, kwa Bwana.
Amen.
Enenda mbele za Bwana. Anasema atabadilisha.
Yes.
Anasema atabadilisha.
Yeah.
Kuna watu walikulaani. Kuna watu walikulaani. Kuna watu walinena laana.
Yeah.
Wakasema hutabarikiwa.
Amen.
Wakasema hautaenda mbali.
Yes.
Waambie mwaka ndio bado unaanza.
Amen.
Mwaka ndio bado unaanza.
Amen.
Waambie mwaka ndio bado unaanza.
Amen.
Kilicho neno kitabadilishwa na Bwana.
Amen.
Kitabadilishwa na Bwana.
Amen.
Kitabadilishwa na Bwana.
Amen.
Kitabadilishwa na Bwana.
Amen.
Unaposonga mbele za Bwana, nyenyekea mbele za Bwana.
Yes.
Nyenyekea mbele za Bwana.
Asante Yesu. Amen.
Ahabu akawa ni mtu mbaya, lakini akanyenyekea mbele za Bwana.
Amen. Yes.
Akavujika mbele za Bwana.
Amen.
Akaomba mbele za Bwana.
Yeah.
Akaomba mbele za Bwana.
Amen.
Kuna mambo yatabadilika.
Yes.
Ukiendelea kuomba, kuna mambo itabadilika.
Amen.
Kuna mambo itabadilika.
Yes.
Kuna watu wataondolewa umaskini.
Amen.
Roho za umaskini.
Yes.
Jehova anasema ataziondoa.
Yeah. Amen.
Roho za mahangaiko.
Yeah.
Yesu anasema atabadilisha.
Yes. Amen.
Roho za kukataliwa.
Yes.
Yesu anasema atabadilisha.
Yeah. Amen.
Roho za kukaa mahali pamoja.
Yes.
Yesu anasema atabadilisha.
Yeah. Amen.
Mbingu ikazungumza, ikasema inenda umwambie Ahabu ya kwamba nimesikia kilio, nimesikia maombi na nitabadilisha.
Yes. Amen. Yeah. Yeah.
Hakuna uovu, hakuna uovu tena.
Amen. Yes.
Yesu wa mbinguni, badilisha, badilisha Bwana, badilisha.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Simama na miguu yako mbele za Bwana. Simama na miguu yako mbele za Bwana, ukisongea kwa madhabahu ya Bwana, maana Jehova ananena, Yesu ananena. Kuna hali unaiona kwa maisha yako, kuna hali unaiona kwa familia yenu, kuna hali unaiona kwa nyumba yako. Jehova anasema tu, anasema tu, kama huyu mtu alikuwa mbaya, alikuwa mtu wa kuua, lakini aliposonga mbele za Bwana na kuvaa nguo za magunia, Baba alisikia akiwa juu mbinguni, akasema nimebadilisha. Wewe haujafikia kwa kuua, haujafikia kwa kuua wewe haujafikia pale, lakini Baba anasema, Baba anasema, Yesu anasema, oh, mwinulie Yesu mikono, mwinulie Bwana mikono. Mungu anapenda watu ambao ni wa kunyenyekea, ambao ni wa kunyenyekea. Ukiona una roho ya kunyenyekea, itisha Bwana hiyo, maana kama huna hiyo, unapata kuna roho ya giza inasimamishwa kwa anga na shetani ili usikuwe mtu wa kunyenyekea. Ukiona wewe si mtu wa maombi, ujue kwamba kuna shida. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Kuna mtu tangia azaliwe kwao alipata tu ni nyumba za nyasi, alipata tu ni umaskini, alipata hata yeye mwenyewe. Kwa familia hakuna mtu anaweza saidia mwingine, kwa familia yenu hakuna mtu anaweza saidia mwingine. Unapata kuna wale wachawi wanaozunguka wakienda kinyume na familia yenu, wanaenda kinyume na boma yako. Lakini Mungu anasema iwapo Utajinyenyekeza kwa Bwana, iwapo utaomba kwa Bwana. Wapi mtu anayeweka maombi kwa kinywa? Wapi mtu anayeweka maombi kwa kinywa? Iwapo ukiangalia hata kuna mambo unaangalia unashindwa ni nini. Ukiweka kazi haiendelei, ukiweka kazi haiendelei, ni kumaanisha kuna watu wanaenda kwa waganga ili usifanikiwe. Wakati unapoinuka kidogo, kuna roho zinatumwa ili usifanuke na ili usiendelee. Kuna watu wanapeleka hata picha kwa waganga ili usibarikiwe. Na usiku unapolala kunazo ndoto unaota, lakini Jehova anasema iwapo taomba, iwapo utavaa gunia. Wapi mtu ambaye atakayevaa gunia mwezi wa kwanza? Wapi mtu ambaye atakayevaa gunia pasipo kuchoka, pasipo kuchoka? Wapi mtu ambaye anayesema mimi nimesimama mbele za Bwana? Taka mtu ainue mikono juu mbele za Bwana. Inua mikono, sitaki mtu anayeshikanisha mikono. Oh, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwaka ukianza, mwaka ukianza, nipe neema kuvaa gunia. Gunia si ile unajua, gunia si ile unafikiria, gunia si hiyo unaona. Gunia ni wakati utu wako wa ndani unasongea mbele za Bwana. Gunia ni wakati maombi yako inafika kwa Bwana. Gunia ni wakati unapojinyenyekeza mbele za Bwana. Kuvaa gunia ni wakati unahesabu yote, yote ni bure na unatazama mbingu. Gunia ni wakati unaotazama, oh, unamwambia Bwana, niko hapa Rabi, niko hapa Rabi, niko hapa Rabi, niko hapa Jehova. Gunia ni wakati unamwambia Bwana, hii hali sitaki. Gunia ni wakati unakataa kiburi na kumwambia Bwana, nitaingia kwa nyumba yako. Kuvaa gunia ni wakati unapoingia kwa nyumba ya Bwana na kujinyenyekeza mbele za Bwana. Kuvaa gunia ni wakati unapodeka mbele za Bwana. Ahabu akawa ni mtu mbaya mbele ya wana wa Israeli na mbele ya Jehova, lakini wakati aliposikia ya kwamba Mungu amekasirika na Mungu ameachilia ghadhabu, akasongea mbele za Bwana, akachukua mavazi yale mazuri, akatoa kwa mwili wake, akavaa gunia, akasongea mbele za Bwana, akaenda pole pole mbele za Bwana, akaanza kumuita Jehova Mungu akiwa juu mbinguni. Akatazama, akaona, akasema, hakika huyu amenyenyekea kwangu, huyu ametubu kwangu, hii yote nitaiondoa, hii yote nitaiondoa. Yesu ondoa, Yesu ondoa, ondoa Bwana, ondoa, ondoa kwa anga zetu. Tunaweza kuwa kuna kosa tumefanya, kuna dhambi tumezifanya, na kuna dhambi zimefanywa na watoto wetu, kuna mambo Yesu yamefanywa na ndugu zetu.